Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wapenzi wa Yusuf DA-WAA Kenya, tunawakaribisha tena katika mtandao wetu tukiwa katika taratibu zetu za dawa mitaani, na leo tumeingia katika mji wetu, maana huu mji tumefanya sana dawa katika mji wa Kayaba, Mukuru Kayaba. Na leo tuko hapa na Sheikh Yusuf Wambugu, nyuma ya kamera ni Hussein Mwenja na mimi wako Saidi Abdi Mwirigi. Leo tuko hapa tunazungumza na ndugu zetu, majirani zetu hapa. Ndugu, habari gani?
Mzuri.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Francis
Unaitwa Francis. Francis da nani?
Mutua.
Motua. Mambo, habari ya masiku?
Niko poa.
Motua, mimi ni Saidi na mimi ni Muislamu, naingia katika huu msikiti ama msikiti wa South B ama wa South C. Na wewe dini yako ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, na nimefurahia sana kupata rafiki yangu ama ndugu yangu ambaye ni Mkristo. Nyinyi ni majirani zetu hapa msikitini. Leo tumewatembelea na lengo letu kuwatembelea, kuna jambo ambalo linatusumbua sisi kama Waislamu katika kitabu cha Biblia. Mwalimu, hebu nisomea hapa kitabu cha Biblia Yohana 14 mstari wa 6.
Inasema, Yesu anasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam. Naam. Ehe. Kwa hivyo katika kitabu cha Biblia kuna hii andiko Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba ama hawezi pata uzima wa milele mpaka amfuate Bwana Yesu. Sijui kama hiyo andiko unakubaliana nayo.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli kabisa. Sasa leo ndio tuko hapa, mimi kama Muislamu na wewe Mkristo, tunatafuta hii njia ya Bwana Yesu ilikuwa ni njia gani? Sawa? Maana mimi kama Muislamu nadai ama nasema ya kwamba huyu Bwana Yesu yeye alikuwa ni Muislamu 100% kimasomo ya kikwetu, sawa? Sisi kama Waislamu tunaamini Yesu alikuwa ni Muislamu 100%. Na wewe kama Mkristo unasema Yesu alikuwa dini gani? Wewe kama Mkristo pengine si unampenda Bwana Yesu?
Alikuwa Mkristo.
Alikuwa ni Mkristo, si ni kweli? Sasa wewe umesema ni Mkristo na mimi nasema ni Muislamu. Je, huyu Yesu kweli katika maandiko alikuwa dini gani? Pengine uko na andiko wewe unisaidie. Yesu alikuwa ni Mkristo kwa andiko fulani katika Mathayo, katika Yohana ama katika Kumbukumbu, katika Biblia. Je, kuna sehemu yoyote inaonyesha kwamba huyu Bwana Yesu alikuwa ni Mkristo? Unisaidie na mimi nikusaidie.
Mimi siwezi eleza sana, labda kwanza unielezee saidi ya kwako.
Oh, labda kwanza nikuelezee.
Saidi ya kwako.
Asante sana. Kwa vile mimi nimetembea na mwalimu wangu leo, ningependa mwalimu wangu akuelezee kidogo vipi Yesu ni dini gani katika Biblia ama katika kitabu cha Qur'ani. Ustadh Yusuf Wambugu.
Haya, naomba msomee ile 16 Luka hapo tuweze kuangalia kwa mujibu wa maandiko inasema nini,
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
inasema nini?
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam, ndio. Aha, ndio. Ndugu yangu, umesikia Yesu ana sehemu anaingia. Sehemu aliyokuwa akiingia inaitwa nini?
Sinagoga.
Sinagogi. Hii sinagogi unaijua? Ushawaijua ama ushasikia mahabari zake?
Bado.
Haujui. Hebu muoneshe nyuma ya Biblia. Ili Biblia tumenunua katika bookshop ya kadha ya Kikristo ya kawaida, inatuambia sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Nini? Kumbe sinagogi ni kumaanisha Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Msikiti eh? Ya msikiti.
Na wanaoingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu.
So Yesu anakuwa nani hapo kwa maandiko? Yesu anakuwa nani?
Kama Muislamu.
Sio kama ni Muislamu. Ukimfuata Yesu utakuwa Muislamu, maana Yesu hakuwahi kwenda kanisani hata siku moja.
Oh.
Wakati wa Yesu hakuna kanisa. Kanisa ilijengwa miaka 14 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Tuko pamoja? Imejengwa kule Turkey, ama ya kwanza iko Rome, Vatican City ya Baba. Ndiyo kanisa ya kwanza imejengwa Yesu akiwa hayuko. Jerusalem hakuna kanisa. Jerusalem tuna msikiti unaitwa Baitul Muqaddas. Wasemaji leo mfuate Yesu uwe Muislamu kama yeye.
Mimi nimesikiza, siwezi amua saa hii. Yeah.
Utaamua lini?
Mpaka unipe muda.
Haya. Na muda uko nao, utajipanga. Sisi letu ni kukufikishia ujumbe.
Nimeufahamu. Yeah.
Wama alaina ila albalaghul mubin.
Ama pengine uko na swali ungependa kuuliza?
Ama kuna swali?
Sina.
Kuna swali na rafiki yake hapa.
Hakuna swali. Ama we kaka uko na swali la kutuuliza? Uko sawa? Wazee wako hapa tusikie kama wako na swali. Kunaye ako na swali la kuwauliza Waislamu? Sasa hivi Waislamu tuko katika mwezi wa Ramadhani. Mnaonaje huu mwezi na Waislamu? Ni hivi tu. Hawa ni wazee wanasema wanaona mwezi hivi. Hivyo ndivyo wanavyouona. Usahau tuko katika Dawa Mitaani, ikiwa ni Atwahidi Islamic Preachers of Kenya, tukiwa tunatembea katika kijiji na mkabidhi Mwirigi.
Naam, tunatembea katika kijiji cha Kayaba, Mukuru Kayaba. Lengo letu ni kufikisha ujumbe kwa marafiki zetu ambao sio Waislamu, tukiwaambia mtu asipofuata dini ya Kiislamu basi uzima wa milele hana. Tukiwaambia kwamba pia huyu Bwana Yesu alikuwa ni Muislamu, anaenda msikitini, hakuwa akienda kanisani. Mzee, habari gani? Habari yako mzee wangu?
Nzuri.
Mzee, unaitwa nani?
Daniel.
Unaitwa Daniel. Daniel, unasikia maneno hayo ya Bwana Yesu? Yesu alikuwa ni Muislamu. Ushawahi sikia maneno kama hayo? Alikuwa anaenda msikitini, alikuwa anavaa kanzu. Mzee Daniel, ushawahi sikia maneno kama hayo?
Sitaki kuonjiwa mambo ya dini.
Hatukuhoji, tunakufikishia ujumbe.
Ni ujumbe tu, lakini sitakangi.
Huo ujumbe tunakuonesha, tunakwambia kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Na mzee Daniel tunakwambia leo waziwazi barabarani peupe, ukifa wewe sio Muislamu unaingia katika moto wa Jahannam mpaka ufuate Uislamu.
Yesu.
Mzee Daniel unasemaje?
Mimi nasema tunafanya kukutania mbinguni.
Mbinguni hatuendi kule.
Tunafanya kukutania huko.
Uko wapi mbinguni? Haya, sawa, asante sana. Huyo anaitwa mzee Daniel. Daniel yuko zake, ndio maana unaona hatukuweza kukaa naye sana kwa sababu nimeona wako wawili wawili. So tuko katika mji wa Kayaba na huu ndio mji ambao tumelelewa sana, wengi wetu ukituona hapa. Wengi tumelelewa hapa na ndio tumesema leo tutembee katika mji wetu tuwakumbushe ndugu zetu na dada zetu ambao sio Waislamu kuhusiana na hii dini nzuri kabisa ya Kiislamu. Maana hakuna dini nzuri kapita dini ya Kiislamu, na hauwezi pata uzima wa milele ama hauwezi rithi uzima wa milele mpaka uingie katika hii dini yetu ya Kiislamu, dini ya Yesu. Huyu Yesu alikuwa ni Muislamu, alikuwa anafuata dini ya Kiislamu. So tunawakaribisha tu pole pole tukizungumza na rafiki zetu na ndugu zetu. Hebu nimsalimie muuza mua. Huyu ndio anauza utamu wetu, utamu wote hapa katika mji wa Kayaba. Ukitaka utamu unakuja hapa unapata utamu. Ndugu, habari gani?
Salama kabisa.
Salama. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa James.
James. Mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mkristo wa kanisa gani? Unajua Wakristo mko na dhehebu nyingi na sio kwa ubaya. Kuna Catholic, kuna Wasabato, kuna Anglican, kuna Wakorino, kuna ADC, kuna nyingi tu. Wewe ni wa kanisa gani?
AIC.
AIC. Na je, wewe unaenda AIC na je, unampenda Bwana Yesu? Unamjua huyu Yesu?
Kama mwokozi wa maisha yangu.
Oh, Yesu ni mwokozi wa maisha yako, sawa. Huyu Yesu naye alikuwa akienda kanisa gani? Maana ziko mingi tu. Yesu alikuwa ni Muislamu ama Mkristo kwanza?
Sina usemi juu na hilo.
Hauna useme juu ya huyo. Na unamjua Bwana Yesu? Yesu unamfuata?
Ndio.
Ha? Unamfuata kabisa. Yesu alikuwa akienda kanisa gani? Alikuwa akienda hiyo kanisa yako?
Mambo na kanisa nayo sijui. Mimi nafuata tu dini.
Haujui kama alikuwa akienda. Wewe unafuata tu dini. Je, kama ni dini mbaya utafuata tu bado, utaendelea tu kufuata?
Mradi tu.
Hebu tumuone Bwana Yesu anasema nini. Ustadh Yusuf, nisomee katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14:6 inasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unaona Bwana Yesu katika kitabu cha Biblia anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani? Afuate njia ya nani? Njia ya Yesu. Si ni kweli Daniel? Sasa wewe unafuata njia ya Yesu kweli? Daniel, tunasaidiana.
Hapo.
Saa hii Waislamu dunia nzima wamefanya nini?
Amefunga.
Wamefunga, sawa?
Hebu tumuone Bwana Yesu kama alifunga. Sawa, wewe unafunga?
Inategemea.
Inategemea vipi? Sisi Waislamu tunafunga katika mwezi wa 9, tunafunga kitu inaitwa saum. Je, wewe unafunga?
Ndio.
Unafunga? Kufunga kwako unafunga vipi? Sisi tunafunga maovu, tunafunga kula, tunafunga mambo mengi. Wewe ukisema umefunga, unafunga namna gani?
Nafunga kula tu.
Unafunga kula tu. So wewe unafunga, je, katika Biblia wewe kama Mkristo kuna pale umeambiwa ufunge?
Sijafuatilia Biblia sana kwa undani.
Haujafuatilia Biblia sana. Hebu tuone mafunzo ya Bwana Yesu kwanza, si ndio? Wewe unaenda Jumapili katika nyumba inaitwaje? Kanisa ama msikiti?
Kanisa.
Unaenda kanisani. Hebu tumuone Bwana Yesu alikuwa akienda wapi. Mwalimu, nifungulie katika Luka 4:16.
Inasema Luka 4:16 kwa wasomi wa Biblia.
Ama nianzie 15 ndio ajue ni nani anazungumziwa.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Daniel, Yesu akarudi kwa nguvu za nani?
Za Roho.
Kwa hivyo maneno tunazungumzia hapa ama tumesoma inamhusu nani?
Yesu.
Yesu.
Hayo maneno yanamhusu Yesu, si ni kweli? Hebu tumuone Yesu ibada yake alikuwa anaifanya wapi?
Kabisa.
Twende.
Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Unaona, kumbe Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi ya Galilaya, si ni kweli?
Kabisa.
Akitukuzwa na watu wote.
Na watu.
Kumbe mafundisho ya Bwana Yesu yanapatikana katika nyumba inaitwaje? Nyumba inaitwaje? Sinagogi, si ni kweli?
Sinagogi.
Unajua nini maana ya sinagogi? Kama hujui sema sijui.
Hapana. Sijui.
Asante Daniel. Na ukisema ya kwamba haujui ndio nusu ya kujua. Wala wewe sio mjinga, wewe ndio mwerevu kuliko hata wale waelevu. Kwa sababu kitu hujui unasema sikijui. Sasa tumekuta ya kwamba kumbe Bwana Yesu mafunzo yake yalikuwa katika nyumba ambayo inaitwa sinagogi, si ni kweli? Wewe unaenda kanisani, mimi naenda msikitini. Kumbe mafundisho ya Bwana Yesu yanapatikana katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Hebu tuone sinagogi nini maana yake. Mwalimu msomee.
Angalia hapa sinagogi, maana yake msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti.
Msikiti, si ni kweli? Tena Biblia imesema ni msikiti wa Wayahudi, si ni kweli? Leo ukimwona mtu siku ya Jumapili amechukua Biblia, ameiweka kwenye makwapa, anaingia kanisani, inakuwa dini gani?
Kabisa. Kristo.
Mkristo. Ukimwona mtu siku ya Ijumaa ama Jumamosi ama Jumapili amechukua Qur'ani anaingia nayo msikitini, huyo anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Yesu anafundisha mafundisho yake tena kila siku kwa msikiti. Ina maana Bwana Yesu dini yake ilikuwa dini gani? Dini yake ilikuwa dini gani? Anayefundisha msikitini anafundisha mafundisho ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu, si ni kweli?
Kabisa.
Yesu anafundisha mafundisho yake msikitini. Ina maana Yesu dini yake dini gani? Daniel unaniangalia. Ina maana mafundisho yake ya dini gani?
Islamu.
Ya Kiislamu. Daniel, unaonaje ili upate uzima wa milele? Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia ya Bwana Yesu. Na tumekuta mafundisho ya Bwana Yesu ni mafundisho ya Kiislamu. Wasemaje ili upate uzima wa milele umfuate Bwana Yesu msikitini uwe Muislamu? Wasemaje?
Hapo sijui nitajibu nini, lakini ndio.
Haujui utajibu nini? Lakini umekuta kwamba leo Yesu alikuwa dini gani?
Katika ya Kiislamu.
Alikuwa ya Kiislamu, si ni kweli?
Kabisa.
Sasa wasemaje basi umfuate Yesu pale msikitini, tuwe pamoja. Tena Yesu kuna zawadi anakupatia mwalimu, nikimalizia katika kitabu cha Luka 3:11. Yesu anakupatia zawadi.
Luka 3:11 inasema, akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Inasemaje? Naam. Kumbe Bwana Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili. Kweli ndugu yangu, unajua nini kanzu?
Ndio.
Ni nini hiyo kanzu? Daniel, kanzu ni mavazi gani?
Kama hilo tu.
Kama hii nimeivaa, si ni kweli?
Kabisa.
Yesu anasema nikiwa na ngapi?
Mbili.
Mbili. Nikupatie ngapi?
Moja.
Moja, kama hauna, si ni kweli?
Kabisa.
Mimi nikijiangalia naona niko nayo, amiri wangu Yusuf yuko nayo, cameraman yuko nayo, yuko nayo pia, ako na nyingi, ni mvua ndio imefanya akafua kaanika, hazijakauka tangu jana. Sasa kwa hivyo Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Moja. Na leo nikikupatia kanzu uvae, hapa watu watasema yule Daniel anayeuza miwa amekuwa dini gani?
Muislamu.
Jambo la pili la kwamba Yesu anataka wewe uwe dini gani? Dini gani?
Kiislamu.
Ya Kiislamu. Wasemaje Daniel? Mafundisho mazuri ya Bwana Yesu. Wasemaje?
Hapo nitaka nifikirie.
Unataka ufikirie.
Ndio.
Lakini kutoka leo umejua kwamba Biblia inafundisha mafundisho ya dini gani?
Kabisa.
Sio kabisa, mafundisho ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Na huyu Yesu pia kumbe alikuwa dini gani?
Kiislamu.
Kiislamu. Asante sana Daniel, tumeshukuru kwa wakati wako, Mungu akubariki kabisa. Wacha nizungumze na dadangu hapa. Unajua madada, dada ndio mara mingi wana dada, habari gani?
Mzuri.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Simeia Kemto.
Unaitwa Sumaya. Na ni Muislamu?
Nimesilimu.
Umesilimu? Uko na miaka ngapi tangu usilimu?
Sasa hii niko na mwaka moja.
Uko na mwaka mmoja. Hebu niambie, tangu utoke katika Ukristo ukaingia katika Uislamu, unaonaje Uislamu?
Uislamu iko sawa.
Uislamu uko sawa kabisa?
Juu ni vitu mingi ilikuwa nafanya mbaya, Uislamu ikanipendua nikakuwa mtu mzuri.
Ukawa mtu mzuri kabisa. Haya, asante sana. Karibu sana Sumaya katika Uislamu. Huyo ni Sumaya, tayari ashakuwa Muislamu, amesilimu, alikuwa Mkristo na amekuwa Muislamu. Yaani ametoka kwenye giza na akaingia kwenye nuru ya Kiislamu. Tu bado tunaendelea na dawa mitaani. Sikupeleki sana Amir Yusuf. Habari gani ndugu?
Nzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Delix.
Nani?
Delix.
Dennis.
Delix.
Delix. Delix, wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Dennis, leo tunakukaribisha katika Uislamu.
Aha.
Tunasema katika mafundisho ya Bwana Yesu, funzo la kwanza Yesu alifundisha lilikuwa funzo la Kiislamu.
Aha.
Yesu alienda msikitini, Yesu mavazi yake alikuwa ni kuvaa kanzu, Yesu alifunga kama Waislamu, tena kufunga siku moja, alifunga for 40 days kama vile Waislamu tunafunga.
Yeah.
Waislamu tunafunga siku kuu 30 days, alafu tunaongezea na ingine. Hii ni Ramadhani 30 days na tunaongezea na zingine za Dhulhijja 10, tunafunga 40 days kama Yesu. Wasemaje umfuate Bwana Yesu? Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia nitakusomea maandiko mawili matatu.
Aha.
Leo haujui ya kwamba pengine Yesu ndio ametutuma kwako tukufikishie Uislamu. Nikufungulie katika kitabu cha Biblia uone kidogo.
Aha.
Mwalimu, njoo tu tafadhali, usichoke mwalimu wangu. Ni Amiri Yusuf, huyo ndio amiri wetu na ndio kiongozi wetu. Hebu tukae hapa kando kidogo, tuondoke barabarani. Mwalimu, nifungulie katika kitabu cha Luka. Luka ama kitabu cha Yohana 14:6. Hiyo tutaisoma sana leo mwalimu wangu Sheikh Yusuf. Kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 6.
Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unaona bwana ndugu yangu, kwamba tunaambiwa katika kitabu cha Biblia Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu, si ni kweli?
Ndio.
Na wewe nikikuuliza leo utasema njia ya Yesu ni ya dini gani? Wewe mwenyewe kwa kujua kwako tangu uzalio unajua dini ya Yesu ni dini gani?
Kristo.
Ya Kikristo, si ni kweli? Na mimi tangu nizaliwe na nifundishwe, nimefundishwa kwamba dini ya Yesu ni dini ya Kiislamu. Sasa kati yangu mimi na wewe nani muongo? Ama nani hayuko sawa? Tutasaidikaje tujue?
Mawazo yetu ndo tofauti tu.
Mawazo yetu ndio tofauti. Lakini kuna vitabu ziko hapa, si ni kweli?
Ndio.
Na vitabu ndio zitatuonesha yale matendo ya Bwana Yesu alikuwa akifuata, ndio mimi na wewe tufuate tupate uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Nimekuanzia na kitu cha kwanza, nikakwambia sisi Waislamu leo tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 2:183, Mungu anasema enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama wale walivyolazimishwa wale wa kabla yenu, ili mpate kufaulu ama kumcha Mungu. Kwa hivyo katika Qur'ani tumefundishwa kwamba tufunge, si ni kweli?
Ndio.
Na ukiona mtu anafunga, unajua dini yake dini gani?
Islamu.
Ya Kiislamu. Hebu tumuone Bwana Yesu. Je, Yesu ulifunga? Katika kitabu cha Mathayo 8:1 kama sijakosea mwalimu. Mathayo 8:1.
Mathayo 4:1.
4:1.
Inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Naam.
Akafunga siku 40.
Kumbe Bwana Yesu alipandishwa na Ibilisi nyikani, sawa? Ili ajaribiwe. Bwana Yesu akafanya kitendo gani?
Akafast.
Akafunga, si ni kweli? Na watu wanaofunga ni watu wa dini gani?
Islamu.
Kumbe Yesu anafuata Uislamu, anafunga kama kina nani?
Islamu.
Waislamu, si ni kweli?
Yeah.
Leo ukiona mtu amevaa mavazi kama haya, anakuwa dini gani? Unajua mavazi yanaitwaje?
Kanzu.
Kanzu, si ni kweli? Ukiona mtu anavaa kanzu, huyo anakuwa ni wa dini gani?
Muislamu.
Ni Muislamu, si ni kweli? Hebu tuone Yesu alikuwa anavaaje. Mwalimu, katika kitabu cha Luka 3:11. Hii ni kupitia tu DA-WAA Mitaani kidogo tu, 3:11 kitabu cha Luka, Ustadh Yusuf.
Luka 3:11 inasema, akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
Inasemaje? Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili Unaona, Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi?
na ampe asiye na kanzu.
Mbili.
Mbili, nimpe ule hana nini?
Kanzu.
Nikijiangalia mimi niko na kanzu, mwalimu wangu ako na kanzu, wewe ndio umebakia tu hauna kanzu. Wasemaje nikupe kanzu moja? Mbona unacheka? Wasemaje nikupe kanzu? Na usisahau ni mafundisho ya Bwana Yesu. Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi? Mbili, nikupatie moja. Mimi niko nayo, mwalimu ako nayo, wewe ndio umebakia hauna. Wasemaje nikupe kanzu moja? Wasemaje nikupatie moja? Mfano tu kubali kuchukua kanzu, ukivaa watu watasema umekuwa dini gani?
Ni Muislamu.
Muislamu. Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Wasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu? Ndugu yangu, naona uko na marafiki wengi wa Kiislamu wanasema upewe kanzu. Wasemaje? Ama bado? Lakini kuna kitu umejifunza leo, si ni kweli?
Yeah.
Umejifunza kwamba Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na Biblia inazungumzia kuhusu dini gani?
Kikristo.
Biblia inazungumzia Uislamu. Umenielewa?
Eh.
Sawa, acha tukupatie muda uende ufikirie fikirie kidogo nyumbani, si ni kweli?
Ndio.
Asante sana kwa muda wako, barikiwe.
Ashabihi Multada, ndugu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa Yusuf DA-WAA Kenya, karibuni tena katika feedback zetu za Ramadhani, tukiwa tumerudi tena Botela. Kama tulivyosema hapa Botela tunafuturu mwezi mzima wa Ramadhani, kwa sababu ni mahala ambapo vijana wenyewe ni vijana wa kuingia katika dini. Tuliamua kuwa tutafuturisha ama tutafuturu mwezi mzima hapa, japokuwa sisi wenyewe kama Twahid tunakuja siku ya Jumapili peke yake, lakini futari inaendelea hapa kwa ajili ya vijana. Kwa hivyo leo tumerejea tena na leo tumewaletea masafu Qur'ani hapa na tumeleta unga ya ugali, unga ya sima na unga ya nini ya chapati, tumeleta na tende at least kidogo box moja, na tumeleta kanzu kwa ajili ya wale vijana ambao hawana kanzu. Kanzu tuko nazo za kutosha insha Allah. Nadhani mimi sina mengi ya kusema, ila ni kuwashukuru wote ambao tunashirikiana na wote ambao tuko nao katika hizi ratiba za DA-WAA program katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo pia nimetembea na ndugu yangu Ustadh Muhammad Yalit kutoka Burhan Dawa, pia naye pengine yako na kauli ya kusema.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kama alivyosema ndugu yangu, nafikiri tuko katika mwezi wa neema, mwezi wa Ramadhani, ambao katika mwezi huu Mwenyezi Mungu ametufundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba kheri zake sio sawa na miezi ya kawaida. Maana yake mtu ambaye anaswali sunna anaandikiwa thawabu za faradhi, anaitwa sadaqa, anaandikiwa thawabu za kama vile alivyotoa zaka. Hii hapa tunavyoona inaweza ikawa ni chakula ya wiki moja ama wiki mbili kwa watu, na ni kitu kidogo sana, lakini wallahi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kukubwa. Niwaambie kitu kimoja, Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipomaliza kujenga Al-Kaaba, Allah tabaraka wa taala alimtumia Jibril akafika kwake akamwambia, ya Khalilur Rahman, ewe ndugu ambaye ni kipenzi wa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu amekufanya kuwa rafiki, ewe rafiki wa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anakuambia luqmatu aishin fi batni jai' afdalu min banayati al-Kaaba, yani chakula kidogo kwenye tumbo iliyo na njaa ni bora katika kujenga al-Kaaba.
Watu wanajitolea wengi, wengi wako nayo lakini hawaoni thamani yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesheni thamani yake. Mnafuturisha watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamekaa na njaa kutwa nzima kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, lakini pale ambapo wanasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, riski ya kwanza inaingia katika mdomo wake ni riski uliyotoa wewe ambaye unatazama hapa, sio sisi. Sisi tunafanya tu kwa ajili ya kuwa katikati, kufikisha risala na kufikisha amana ambayo tunafikishiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni fi dunya wal akhirah, na Allah ajalie kidogo hiki mnachokifanya kiwe ni sababu ya kupata Jannatul Firdaus, na Mwenyezi Mungu ajalie wazazi wenu waliotangulia mbele ya haki iwe ni sadaqatul jariya kwao, kwa sababu Mtume anatufundisha unapotoa sadaqa kwa ajili ya mtu aliyekuwa katika kabri, hapo hapo Mwenyezi Mungu anampatia maji kutoka Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu awanyweshe marehemu wenu ambao wako kwenye kabri kwa ajili ya sadaka hizi. Allah tabaraka wa taala ajalie wale ambao watakuwa siku ya Kiyama kwa ajili ya kutoa sadaka hizi na mavazi haya kwa ajili ya Waislamu, Allah awapatie chakula ya janna, awavike mavazi ya janna, awapatie nguvu katika janna, awajalie ni wale ambao wataingia katika Jannatul Firdaus, kwa sababu ndio sunna ya mtume wetu, idha saaltumullah fasaluhu alfirdaus al'a, mkimwomba Allah muombeeni Firdaus ya juu. Mwenyezi Mungu awakutanishe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Bado tunahitaji kwa sababu hapa wamezidi, wamekuwa ni wengi kama nilivyopata habari. Tunahitaji bado gharama tuweze kupata mchele kwa wingi na tuweze kupata mafuta. Hizo ni vitu ambazo zinapatikana kuanzia wiki hii inaingia, so tunahitajia sana.
Pengine nikwambie mtukufu Muislamu, unayesikiliza ulio na mahaba na dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini ya Allah. Hapa kawaida ya binadamu, kawaida ya mtu ambaye hana uwezo kwa upande wake, anaposikia kuna sehemu inatolewa riski kidogo, wanaitana wenzao walio na njaa na wanakuwa wengi, kila baada ya siku inazidi kuongezeka. Wenyewe leo imetuma sana kwa sababu gharama zilikuwa zinatosha kama boksi mbili, lakini shekhe amejinyima, ikabidi ziongezewe zingine kutoka kwa mfuko wake, kwa sababu ameangalia idadi ya pale. Wallahi inahuzunisha. Muislamu kama Allah amekujalia, tunataka tuongeze na mchele hapa, tunataka tuongeze hata na mafuta ya kupika, watu watoke hapa wakiwa wako vizuri. Kila siku inavyozidi kwenda ndio watu wanazidi kuongezeka. Kwa hivyo kama Allah amekujalia, Mwenyezi Mungu anatuambia, anatufundisha kwamba kama umefadhilishiwa, inna Allah faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ametofautisha, kuna mtu amepewa kidogo, mwingine amepewa kikubwa. Kwa hivyo kama Allah amekupea kikubwa, jitolee kikubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Usiongojee mpaka siku ambayo unaona kana kwamba utaondoka duniani ndio unaanza kufanya kheri. La, fanya kheri ukiwa na afya, ili wakati uko katika matatizo Mwenyezi Mungu akufanyie kheri, kwa sababu Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, toeni kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Fayaqula, akasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya rabbi ungeniakhirisha mpaka muda kidogo uniongezee. Ndo maana yake ya tafsiri halisi, niongezee muda kidogo. Kwa nini? Fa asaddaqa, ili nitoe hiyo sadaqa, wa akun, niwe katika mina salihin, uwe katika waja wema. Lakini Allah anakujibuje? Anakwambia walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hajasema wala yuakhiru, walan yuakhiru Allahu nafsan. Maana yake ametia tashdidi kubwa sana kwamba haiwezekani kabisa, hata uje leo na kesho, haiwezekani kuakhirishwa pale ambapo muda wake imefika, imefika. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kushika kheri hii, inahitajika pakubwa sana wallahi. Watu wengine wanafuturu kupitia mikono yako, inakuwa ni kheri kubwa sana. Kwa hivyo jitolee Muislamu, usione uvivu, usione haya, fanya kheri kama vile unavyofanya shari. Unafanya shari unarudia na Allah anakusamehe na anakusamehe. Basi fanya kheri leo, kesho, kesho kutwa. Mwenyezi Mungu atuie tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam. Sijui kama dada ambaye anafika hapa Aisha, kama uko na kauli ama kama una usemi wowote, ni vizuri uweze kuzungumza.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Okay, mimi kwangu ni kuwaombea kila laheri kwa sababu mmesimama na sisi sana, na tunaombea katika dua zetu Mwenyezi Mungu aweze kuongoza na aweze kuwapa hiyo moyo wa kutusaidia, kwa sababu vijana wengi hawana ajira kabisa, na tumeshukuru sana Ustadh Yusuf kupitia kwa Mwenyezi Mungu anatusaidia sana. Na tunashukuru sana Ustadh, tutazidi kuwaombea sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwaepusha na shari. Ni hayo tu, mbarikiwe tu nayo.
Sawa sawa. Kwa hivyo sisi ratiba hapa tulisema mpaka tumalize Ramadhani, hatutaki iftari ikosekane katika hii sehemu.
Na wengi wanatufuatilia pia. Tuko na sehemu ambayo tunaendesha kule Mukuru Ruben. Alhamdulillah, tumeweza kununua ardhi kidogo kwa ajili ya msikiti pale, na kanisa pia tunaenda kuichukua, tunaenda kununua hiyo kanisa siku mbili zinazokuja, kwa sababu Waislamu wanang'ang'ana ili tuweze kununua hata hiyo kanisa tuiondoe hapo iwe ni msikiti tu. Insha Allah tutaweza kuleta update soon ya hiyo sehemu. Kwa hivyo mambo yanaenda vizuri kama alivyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafurahia hii ni Ramadhani ya kwanza sisi kufaulu katika 10 ya mwanzo. Kufaulu vipi? Kupata ardhi ya msikiti ni kufaulu. Hakuna kitu, hakuna kufaulu kwingine tunaweza kuhitaji. Maana atakayemjengea Allah nyumba hapa duniani, naye Allah atamjengea kule peponi. So hakuna kufaulu kumepita huko. Already tumepata ardhi, na hiyo ardhi nyingine bado tuko katika harakati, bidii ya kwenda kuinunua, tuondoe kanisa karibu na msikiti. Hii ni neema, yani kanisa tunalibadilisha linakuwa msikiti. So inshallah tunaomba iwe kheri, na pia hata hii sehemu nayo pia tutafanya harakati, kwa sababu hapa pia kuna sehemu ya kujenga msikiti hapa. Already kiwanja ya msikiti iko, kujenga ndio bado hatujapata nguvu. Pia hata hapa yani mimi naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiniondoe katika hii dunia kabla ya kuweza kujenga hii misikiti miwili, msikiti wa Ruben na msikiti wa hapa. Tunamuomba Allah, ama namuomba Allah anijalie na ajalie Waislamu wawe nyuma yangu, tushikamane, nisiondoke katika hii ardhi kabla ya kupata hizi neema za kupata hii misikiti miwili. Kwa hayo machache, naomba dua kwako ustadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim, la tu'adhibna fa anta alaina qadir, iltiq bina fima jarat bihi almaqadir, innaka ala kulli shay'in qadir, ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal a'malana, Allahumma ij'alna min alfaizin, Allahumma ij'alna min alfaizin, Allahumma ya rabbana kama rabbaytana rabbi lana awladana. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum.
Chukueni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, kama tulivyosema kila Jumapili tunafuturu hapa Botela na vijana wetu ambao ni vijana wengi ni wa kuingia katika dini. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Programu inaendelea kama unavyoona, tunafuturu pamoja, na vile tunaomba Waislamu ni kwamba hii iftari isikatike. Tusahau dhamana na faida ya kufutulisha mtu. Ukifutulisha mtu mmoja sawa sawa hiyo siku amefuturu saumu yake, unapata yani kama yeye bila yeye kupunguziwa. Unaona, hiyo ni neema kubwa sana, na wallahi tunashukuru kwa wote ambao wanaotuitika, wanaoitika mwito kama huu, na wallahi inakuwa ni vizuri sana na inakuwa ni furaha vijana wakitoka sehemu ambazo wanatoka huko kutafuta, na hata kama mtu anakosa anajua kwamba akienda pale Botela atapata kitu ya kufutulia. Wallahi hiyo ni neema kubwa sana. So ndugu zangu Waislamu, tunaomba hili jambo lisikatike, lizidi kuendelea mpaka tukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama wasemaje vijana? Inshallah, si ndio? Na tuwaombee dua wale ambao wana tusupport, kwa sababu hizi ni support za Waislamu. Wanatusapoti, wanatoa unga, wanatoa mchele. Alhamdulillah, Mungu awape nguvu waweze kushirikiana na sisi mpaka Ramadhani mzima iishe, na mpaka siku ya Idi watupatie sikukuu, au sio? Siku ya Idi at least hata tupate inaitwa biriani ya nini? Ya kuku. Biriani ya kuku muhimu.
Wakifurahia kule na sisi tufurahie, na Allah atakuwa radhi na wao na awe radhi na sisi. Sijui kama kuna jambo la kusema Bwana Muhammad Yarid.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kuona kwa macho sio sawa na kuambiwa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia kuna watu wengi ambao wametamani kupata fursa kama hii, kusimamia jambo la kheri kama hii, lakini hawajaweza. Pengine ujumbe hujawafikia, lakini kupitia hili nafikiri litawafikia watu hao wote kufuturu. Wallahi katika sehemu, wa alaikum salam, katika muda ambao Mtume anatuambia ya sallallahu alaihi wasallam ya dua kukubaliwa ni inda al-iftari, wakati wa kufuturu. Na sio kwamba mpaka mtu anyanyue mikono akufanyie dua, la, ile chakula tu ikifika kwenye tumbo, tumbo lake limetulia, ni dua tayari. Mwenyezi Mungu awafanyie nyote mnaojitolea na sisi ambao tunakimbia huku na huku kwa ajili ya kufanikisha majambo haya. Allah atujalie iwe ni khairi, tuseme amin. Mwenyezi Mungu awalipe wote, tuseme amin.
Amin.
Awalipe wazazi wao na wao fi dunya wal akhirah, tuseme amin. Na hili ambalo wanalifanya wazidishe, tusemeni amin.
Amin.
Na siku ya Idi tuwafanyie dua kwa pamoja, tuseme amin.
Amin.
Ni kweli, na Muislamu unayenisikiliza, Mtume anasema ni bora kufanya sadaka ambayo unajua utalikamilisha mpaka lifikie kikomo, sio sadaka ambayo unalianza alafu unalikatisha. Kama umelianza inatakiwa unalisukuma mpaka siku ya mwisho. Ndio maana na sisi hapa kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka leo hapa watu wanafuturu, au sio? Kila siku inshallah mpaka siku ya Idi watu wataendelea kufuturu, na tupate hiyo biriani ya kuku siku ya Idi Allah akijalia. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Barakallahu fikum.
Naam, sijui mzee wa kundi kama uko na jambo la kusema.
Naam. Langu ni kusema tu wallahi tumeshukuru, na mnaona pia vijana wanafurahi kabisa. Wallahi ni neema kubwa kabisa. Ni neema kubwa kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Changu tu ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri iko mbali Mwenyezi Mungu alete karibu. Kwa wale ambao wamejitolea sadaka zao, kama ni wafanyabiashara, Allah atie baraka katika biashara zao. Kama ni wafanyikazi, Mwenyezi Mungu awajalie. Kama kuna mtu anataka kuongezwa cheo kazini, Mwenyezi Mungu amjalie awe ni mwenye kuongezwa cheo.
Kwa hivyo hata mimi sina la kusema, ila dua yangu kubwa kama nilivyosema, ndugu zangu Waislamu, pia ni tupate misikiti miwili, msikiti wa hapa na huko Ruben inshallah. Mungu ajalie soon inshallah tuweze kujenga. Alhamdulillah, Waislamu wameshirikiana na sisi vizuri, hatuwezi kulalamika, na wanazidi kushirikiana na sisi, na tunaomba wewe ambaye unatupata katika mtandao usichoke kufanya wema. Wema hauozi. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh.